MFAHAMU Dennis Bergkamp, The Non-Flying Dutchman. Leo nimemkumbuka tu Dennis Bergkamp, mtaalam na fundi wa first and soft touch football. Ukipita pale Emirates kuna sanamu la huyu binadamu, ana heshima yake pale, hasa katika uwanja wa Highbury, uwanja wa zamani wa Arsenal. Huu ulikuwa usajili wa kwanza kabisa wa kocha Bruce Rioch mwaka 1996 pale Arsenal. Ilikuwa ni usajili wa rekodi kwa washika bunduki wa London. Kwa wakati huo euro milioni 7.5 akitoka Inter Milan. Ligi kuu ya Uingereza ilipata bahati ya kufaidi sana Wadachi waliopita pale. Achana na kina Van Dijk, nazungumzia kile kizazi cha kina Stamp, Ruud van Gaal, Edwin van der Sar, Jimmy Floyd, Marc Overmars, Vonk na Segers. Basi Arsenal walipata bahati zaidi ya kuwa na Bergkamp. Washika bunduki hawamdai chochote fundi huyu, licha ya kuwa hajawahi chukua kiatu cha ufungaji katika ligi kuu ya Uingereza, ila magoli yake 94 na asisti 87 ziliwapa vikombe vitatu vya ligi kuu msimu 1997-98, 2001-2002 na msimu wa dhahabu 2003-2004 wakimaliza kama unbeaten. Dennis Bergkamp alimfanya Thierry Henry afurahie kucheza na kufunga anavyojisikia. Alifahamu njia zote za Thierry Henry. Bergkamp alitufanya tuone mpira ni rahisi mno, control zake na maamuzi yake sahihi, kisha passing skill ya hali ya juu, huwezi choka kumtizama kabisa. Dennis Bergkamp, mmoja wa wachezaji wenye first touch nzuri kabisa kuwahi kuwashuhudia katika ulimwengu wa soka. Hapa wanakaa meza moja na Berbatov. Baba yake alimpa jina la Dennis kutokana na mapenzi yake kwa Denis Law, mshambuliaji wa Kiskoch. Aliishi Amsterdam, Ajax tangu akiwa na miaka 11 na kukulia hapo. Mwaka 1986 Johan Cruyff alimpandisha kwenye kikosi cha wakubwa na kufunga magoli 122 katika michezo 239. Ni zao halisi la akademi bora kabisa ulimwenguni. Licha ya Cruyff kumshauri kwenda Real Madrid mwaka 1993, akachagua kwenda Inter Milani kwa ada ya euro milioni 7.1. Dennis alipewa jina la The Non-Flying Dutchman kutokana na kuogopa kupanda ndege pindi timu inasafiri kwenda sehemu nyingine kucheza. Bergkamp alikiri kutokupenda na kuchukia usafiri wa ndege kabisa. Kila likitajwa jina lake basi Leicester City hawataki kulisikia, wanakumbuka ile Februari 1999 mpaka akabatizwa jina la The Classic Master kwa kuhusika kwake katika magoli matano waliofungwa na kuwashusha daraja msimu ule. Dennis Bergkamp alibarikiwa mno. Bergkamp, best Premier League goal of all the time. Lile goli lake dhidi ya Newcastle United, lile goli lake ni moja ya magoli bora ya muda wote katika ligi kuu ya Uingereza. Nani atasahau uchawi wake akiwa uwanjani? Hii ni Michezo Live.